Kwangu unanivutia. Harmonize, the way anavyocheza na kamera iko vizuri, mwili unaruhusu. Harmonize anajitahidi pia, ila big, yani kama walivyo, yani itokee labda sijui video imevuja, sijui imekuwaje, siwezi kuhimili, lakini hivi imetokea hiki na hiki ili apate kiki, apate yani watu wanaweka attention kwake. Kuna maana WCB yani huwa anafuatilia tu kawaida wasanii wake hao ambao nawafahamu, lakini sio ndani.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
The time kabisa. Dada, mambo vipi?
Fresh.
Okay, kwa majina labda unaitwa nani?
Tinchire Nicholas.
Hebu rudia hapo maana dai bana.
Tinchire.
Tinjire.
Tinchire.
Bana, leo nimepatikana King Po. Sistangu, kwa upande wako labda wengi wamekaa tension kabisa kuweza kusikiliza kipi ambacho umeweza kuwaletea wao, lakini pia nataka pia tuweze kuzungumzia story mbili tatu kuhusiana na wasanii. Kwanza kabisa mziki wa Bongo Flava unaonea wapi?
Kwenye TV.
I mean kwamba unaona kwamba unaelekea wapi, mwelekeo wa mziki wa Bongo Flava?
Okay. Yani kwa jinsi sasa hivi muziki unavyofanya, yani wanavyofanya wanamuziki, yani unaenda next level. Yani naweza kusema next level kwa sababu wanajitahidi kila siku, wanabadilisha, wanabadilika, ma video vixen wa wenye muziki wao wanafanya vizuri sana, hata ma director nini kwa fresh wanaenda mbali.
Okay, kwa upande wako wewe umezungumzia next level. Tunazungumzia vipi next level music ya Rayvanny?
I say iko vizuri sana. Yani kwanza big up kwa director. Yeah. Yani naweza nikasema kwamba tunavyo, yani ukija kufika hata kwa mfano sasa hivi 2021 kufika labda 22, 3, 4 utakuwa big, yani itakuwa umetanuka zaidi, zitakuwa tayari. Yani sijui jinsi ya kuelezea lakini tayari.
Sawa. Bana, hapa hivi karibuni naweza nikazungumzia kuna story nyingi ambazo zilikuwa zinahusu wasanii design kama mambo fulani ya kike kwa upande fulani. I mean, kulikuwa na Harmonize. Kwanza kabisa Harmonize unamfahamu vyema?
Yeah, namsikia, namfahamu.
Harmonize unamfahamu vyema au unamsikia?
Namfahamu.
Okay, Harmonize unaweza kumzungumziaje?
He's good. Anaonekana mzuri, anafanya vizuri. Yeah, iko vizuri, nyimbo zake fresh. Yeah.
Kitu gani ambacho nakipenda zaidi kutoka kwa Harmonize?
Harmonize, the way anavyocheza na kamera iko vizuri, mwili unaruhusu.
Wengi nasema kwamba Harmonize ni bonge, mambo fulani hivi design kama anapotea, ule unene unaozungumziaje?
Hapana, kwa mimi hapa ule unene uko vizuri. Hataki kwa mwembamba sana. Yaani ule kidogo unajua. Sijui jinsi ya kuelezea lakini ule mwili ni fresh kabisa. Unakaa tu fresh na ng'aa. Mwili mpana vizuri.
Kwa wanawake mili kama ile mnavutiwa nayo kweli? Mwili kama Harmonize
Kwangu unanivutia.
kabisa yani.
Yeah.
Okay, natumaini pia wewe na Harmonize akawa anakutazama kwa muda huu hapa. Kabla tujaenda mbali, lolote ile kama unaweza kumwambia.
Nampa big up sana. Yeah.
Okay. Kwa upande mwingine bwana, kuna story pia ambayo inahusu kule WCB. Hivi WCB wewe kwa upande wako unaizungumziaje? Record label ya WCB unaizungumziaje?
Sijui jinsi ya kuizungumzia lakini naweza nikasema I'm not into WCB, yani huwa nafuatilia tu kawaida wasanii wake hao ambao nawafahamu lakini sio ndani sana. Ya, wakina Harmonize, I mean wakina Rayvanny, Diamond, Zuchu, hivyo nawafuatilia kutokana na nyimbo zao zinazopigwa.
Kuna jambo la masuala ya utimu. Wewe ni timu gani?
Simba.
Wewe ni timu Simba. Okay, tukiachana na timu za mpira. Hapa nazungumzia timu za mambo ya muziki.
Sina, hapana, sina team.
Huna timu?
Yeah.
Naomba unitajie wasanii wawili ambao nawakubali kinoma noma au kindakindaki.
Namkubali Ben Pol na Diamond Platinumz.
Aha, basi mimi nishaelewa. Hayo nishaelewa. Bana, unazungumziaje naweza kasema soko la mziki kwa sasa, tukiachana na swala zima la utimu, wewe binafsi yako soko la mziki, tukiachana ile kwamba mziki tunaelekea wapi, soko kama soko, hapa nazungumzia kibiashara zaidi. Kwa upande wako wewe unaona vipi industry ya mziki wa Bongo Flava katika soko?
Sijui nisemeje, lakini kuhusu soko liko vizuri la muziki, ya linafanya vizuri, wanamuziki wanafanya vizuri, ndio maana yani mabadiliko yanaendelea, ndio maana sasa hivi industry ya kimuziki iko vizuri sana. Japo sijui wao, lakini kwa mimi ninavyoona, maana sasa hivi kila mtu anafanya muziki. Hata mimi naweza leo nikaibuka nikajisikia nina wimbo wangu nikaamua kufanya muziki. Yeah.
Okay, tunaambiwa kwamba Nigeria ni watu ambao wametupita kwa hatua kubwa sana, lakini hivi karibuni tumeweza kusikia story kutoka pale Nigeria kwamba Davido kaomba collabo kwa Ibra. Hii kwa upande wako, at the first time unasikia kwamba Davido kaomba collabo kwa msanii mdogo kutoka Tanzania ambaye ni Ibra. Wewe binafsi yako ulitafsiri vipi muziki wa Nigeria?
Yaani kama imefikia mpaka hiyo level, I say tu, yani ina maana tumeshaonekana, tunaonekana tunafanya vizuri. Yeah. Tofauti na nyuma. Ndio maana kama mwanamuziki wa nje atakuja kuomba collab na hapa TZ, lazima yani ameshaona yani features zinazotumika kwenye video na nini ziko vizuri, ni next. Kwa hiyo ndio maana ameomba, ndio maana ni naweza kusema sasa hivi tumeenda mbele kimuziki sana.
Binafsi yako sasa turudi kwako, mimi si nikute Aika, maana da wewe muonekano wako bwana naona kama naongea na Aika fulani hivi. Kwanza kabisa kipindi cha kwanza ambapo ulikuwa umeplani kuweza kuweka bleach kichwani ilikuwa vipi na nani ambaye alikushauri?
Mimi sikushauriwa na mtu. Waga nafanyaga maamuzi ambayo yani naweza nikaamua tu kwamba leo nanyoa, nafanya hivi, nafanya hivi. Waga siombi ushauri kutoka kwa mtu yoyote. Yeah.
Una muonekano wa kisanii, ushawahi kufikiria kuimba?
Zamani nilipokuwa na miaka 16 hivi ndio nilikuwa napenda sana, nilikuwa naimba, nilikuwa najirekodi naimba, ila nilihisi tu kwamba mwisho wa siku nili give up, nilihisi kama siwezi kuimba muziki. Nikajaribu kuigiza.
Basi mimi nasema kitu kimoja, labda tu tusikie sauti ya kike ambayo unaifahamu ama msanii wa kike ambaye wewe unamfahamu afu unafahamu nyimbo yake pia, kidogo tuweze kutuimbia.
Hapana. Siko vizuri, sauti iko vizuri kabisa.
Okay, labda tuende kwa upande mwingine katika swala zima la mahusiano. Ukiwa kama mwanamke, ni changamoto zipi ambazo unapambana nazo katika swala zima la mahusiano?
Mahusiano ni kipengele kwa kila mtu. Yaani naweza nikasema zinafanana kama hazifanani, ila
Okay, wewe binafsi yako umekutana na Harmonize, umekutana na Diamond Platinumz. Wewe unadhani msanii gani ambaye unaweza kukubaliana naye katika swala zima la mahusiano mambo fulani?
Harmonize. Hapana, yaani na labda kumuona tu hivi at least nimshike tu mkono. Basi nitakuwa roho yangu itakuwa happy, ila otherwise
Kwa kama baba akihitaji, labda akihitaji Harmonize akihitaji vipi?
siwezi kusema.
Kila inawezekana.
Kila kitu kinawezekana.
Bana, Harmonize kila kitu kinawezekana. Dada yetu ambaye mimi namfahamu kwa jina la Aika ndo kama hivyo ambavyo ameweza kuzungumza. Bana, labda tu mengine labda kwa kuongezea ongezea, wasanii kwa sasa wamezidi sana kucheza katika michezo ya kiki. Yaani wasanii wengi almost mastaa wamedili sana masuala ya kiki. Kwa upande wako unaamini kwamba kiki ndio inafanya watu wazidi kuwa kubwa?
Ya, wengine wanatoka sababu ya kiki. Mtu mwingine bila kufanya mshamsha hawezi kutoka mpaka aseme hivi imetokea hiki na hiki ili apate kiki, apate yani watu wanaweka attention kwake. Kuna maana watu wakianza okay fulani Aika amefanya kitu fulani, watu wanaanza kuweka bando, tunamfuatilia, tunampa, tunamsukuma, tunampusha na cause sometimes inasaidia kiki.
Nilipigiwa simu na moja kati ya msanii mkubwa sana akaniambia nataka mwanamke mzuri wa kufanya naye kiki kwa shilingi milioni 3. Uko tayari kufanya kiki na msanii mkubwa?
We, hela hiyo. Nategemea sasa hiyo kiki ikoje, ila kama hela ipo nafanya tu kiki.
Kiki gani ambayo huwezi kufanya na msanii mkubwa?
Kiki chafu
Chafu kama zipi?
zinazoonekana mtandaoni ambazo zinaharibu, zitaniharibia future yangu huko mbele.
Kwani kiki chafu zinatafsiri vipi au zinaonekana vipi au unaweza kuzieleza vipi kwa uwazi at least hata mtu mwingine, maana wengine wanasema kiki chafu, anajua labda mpaka ikasuzwe na maji ndio hiyo kiki safi nini, kwa kuielezea kiundani.
Yaani kwa mfano kama kiki, yani kama walivyo, yani itokee labda sijui video imevuja, sijui imekuwaje, siwezi kuhimili. Lakini nikaambia na date na msanii fresh tu, mbona navumilia, mwisho wa siku naweza nikatoka
Kwa hiyo kama kudate ni fresh fresh.
fresh, hela hiyo.
Okay.
Diamond Platinumz anafanya vizuri, ni msanii ambaye amewafanya wasanii wengine wote wafate nyendo zake. Anajitahidi sana, anajituma. Kwa hiyo big up kwa kaka Diamond Platinumz. Harmonize anajitahidi pia, ila big up kwa Diamond Platinumz. Nimekazia.
Okay, kwa wafuatiliaji wa King Po TV lolote linaweza kawadondoshea.
I don't know. Okay, msisahau kusubscribe channel ya King Po TV.